Bado mechi moja wanacheza na Geita, na waombea tena Mungu Azam ili washinde pia, twende nao kimataifa Champions League.
Lakini wengi wanadai Azam haina mashabiki, pengine itapunguza.
Tutawapa kwetu, yaani watu ambao wana mashaka na Azam, mashabiki wanatumia wa kwetu. Yaani msimu ujao kwenye Champions League Yanga tunaangalia mechi Jumamosi ya Yanga, Jumapili tunashangilia Azam. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Lakini wanasema yale mapenzi ya kinafiki hayo.
Hapana, tunawapenda Azam, tutaungana nao kimataifa. Kama ni uzoefu tutawapa, mashabiki tutawapa, wakitaka na player tutawapa wengine. Lengo tu tuende nao kimataifa. Azam, shikilieni hapo hapo, yaani hapo hapo mliposhika msiachie.
Na vipi kwenye kiatu, naungana na Azam?
Kwenye kiatu ni 18 18. Sisi kama Yanga, mechi ya mwisho ni mechi ya Azizi kukabidhiwa kiatu chake.
Kwa nini Azizi na sio Azizi na pesa?
Azam focus yao mechi ya mwisho wapate pointi 3 waende Champions League. Sisi Yanga mechi ya mwisho Azizi apakiwe kiatu chake. Basi kila mtu ana
Inaweza ikatokea ya Saido na Mayele.
hamna kaka. Mechi ya mwisho Yanga ni Azizi apewe kiatu chake, mechi ya mwisho ya Azam ni Azam waende Champions League. Kwa wote wenye mashaka na Azam kwamba sisi itakuwaje msimu ujao, Yanga tutakuwa nao. Sio na mashaka.
Kaka humu tu, lakini kiuno kigumu.
Nimekipiga.
Sijakiona.
Nimekipiga wala nimezunguka na chopa leo juu kwa hatari ndugu yangu. Yaani mpaka nimekuja hapa kichwa kinauma. Unajua chopa ilikuwa sijai kama muda mrefu.
Ulituambia utatuhadithia kile ambacho utakiona chini.
Yes, nimetoka na chopa pale City tukairusha, tukaenda maeneo ya Mbezi kule tukazunguka Mbezi, tukaenda Mbagala. Dar es Salaam tumezunguka vizuri. Baada ya hapo nikamwambia rubani tupige gia tuende Arusha sasa. Tukapigwa gia hapa tukawa tunaelekea Arusha. Wakati tuko njiani tunakwenda Arusha tukaambiwa kuna ndege kubwa inaenda kwenda kutua kule uwanja wa Kwakia kule. Kwa hiyo tukaambiwa kiusalama wa njia za anga sio sawa, kwa geuzeni. Kwa hiyo tumesogea karibu zaidi, tulikuwa tuingie kaskazini. Kwa hiyo tukageuza, chuma likarudi kwa Mkapa hapo.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Miaka miwili ambayo nimekaa mpaka sasa hivi tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Ligi ya ndani tumechukua back to back, FA tumeshakwenda finali, kimataifa pia tumesogea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ndio msemaji pekee ambaye kwa hii miaka miwili inaongoza kuvaa medali, wakati wengine wakiongoza kuvaa tai.
Pengine kabla sijagusia moja ya sababu ambazo amezitoa Khalid Aucho katika msimu huu, nianze na kwako. Ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Msimu ulikuwa mgumu mwanzoni kwa sababu ilionekana kama kuna timu zimesajili vizuri, ilionekana kama kuna maandalizi mazuri, lakini baadaye tukagundua timu ambayo kidogo ilikuwa na ushindani ni Azam Football Club na Coastal Union, hao wengine walikuwa wamejiandaa kwenye taarabu tu, na ndio maana pumzi yao ilikatika mapema sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha kile ambacho tulikiazimia wakati tunaanza msimu. Tumekuwa machampioni, mechi tatu nne tutasherehekea, lakini mechi nyingine bado mbele inakuja. Hiyo ndio raha ya Young Africans. Kwa hiyo ni mwendo wa